أهلا بشهر ما له من ثاني، شهر الهدى والفوز والرضوان. أهلا بشهر ما له من ثاني، شهر الهدى والفوز والرضوان، شهر السعادة والبشارة والإجابة للدعاء من غير ما نكران. شهر به التذكير والتطهير من دنس الخطا والإثم والعصيان. شهر به تتضاعف الحسنات والأوزار يغفرها عظيم الشان. شهر المواهب والمحامد والفضائل والفواضل والعطاء الرباني. شهر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wetu wa kipindi Jiongezee Maarifa, tunakukaribisheni kwa mara nyingine tena katika kipindi namba 23, ikiwa tarehe 23 Januari 2026 na tuko Shaabani 3 1447 Hijiria. Tumerogwa na kurogwa kwetu sijui nani atatupunga. Maanake baada ya kuanza kusema hijiria, hata kwa kipindi hichi unakuja na miladia, ada kule hali kuna haja ya kuanza kidogo kidogo kuondoka katika hali hii. Maanake mtu hata kuieleza miezi ya Kiislamu hata aweza tu kusema Shaabani, Rajabu, Ramadhani, basi hamna tena kwa Dhulhijja, sijui Dhulqaada, Rabiul Awwal, haipo. Naam, katika kipindi cha leo ambacho ni namba 23 ni kipindi cha aina yake. Tunamalizia kwa mtindo wa aina yake ambao tutamzungumza Sheikh Ali bin Abdallah al-Mazrui, kwa sababu tulimzungumza vipindi vya nyuma na tukamzungumza Said Abubakar Mansab al-Husaini na tukamaliza kumzungumza kwa vipindi vitatu mfululizo Sheikh Abdul Aziz Abdul Ghani al-Amawi. Mashehe hawa tuliwazungumza katika vipindi vyetu vya mwisho kutoka hii level yake, na tulimalizia na Sheikh Abdul Aziz kumzungumza. Sasa tumekuja kufahamu hawa mashehe wana pahala wanakutana, wana pahala wanatofautiana, na tukaangalia namna wanavyosoma na tukaangalia wanafunzi wao nao kwa uchache michango yao. Sasa kwa hii leo tutamalizia pale tuliposema kwamba hatutaki kumpunja Sheikh Abdul Aziz Abdul Ghani Al-Amawi kumaliza maisha yake. Baada ya hapo ndio tutapoingia katika kuwachambua hao, wapi wanakutana, wapi wanatofautiana, mchango wao na tumefahamu nini, ili kwenda kuingia katika daraja level nyingine. Kama kawaida, naye Ustadh Mustafa Iqbal Sameja nasema karibu, na anoshirikiana naye au wanaongoza kipindi hichi si mwingine ila ni mimi Hamza Zubair Rijal.
Asante.
Ustadh upo?
Naam.
Haya, basi twende kidogo kidogo.
Naam.
Kwanza tumalizie Sheikh Abdul Aziz, maanake tunataka kuhakikisha atovisikiliza vipindi vile vitatu na hii nyongeza mwisho, basi atakuwa kamfahamu Sheikh Abdul Aziz na ataona kwamba Sheikh Abdul Aziz amepunjwa na anastahiki kutopunjwa.
Naam.
Na kuomba tuanze.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Nakushukuru Mwalimu Hamza kunikaribisha tena katika kipindi chetu cha Jiongezee Maarifa. Tukimalizia kuhusu Sheikh Abdul-Aziz Al-Amawy kwa vipindi tulivyovitumia vitatu kumwelezea, na alhamdulillah tumejitahidi, tumeelezea mambo mengi ambayo yalikuwa hayafahamiki, hayajulikani, yamejificha, na alhamdulillah tumeyapata yale tuliweza tukayapata. Kwa kumalizia, kwanza ni tarehe ya kufariki kwake Sheikh Abdul-Aziz Al-Amawy, baada ya kuona maisha marefu aliyoishi na khidma aliyoifanyia miaka 16, amefanya kazi safari alizoenda 16 kwa ajili ya daula ya Busaidia, safari 15 amekwenda kwa baharini na mara 6 kaenda nchi kavu. Kwa hiyo kafanya kazi kubwa, lakini vile vile kafanya kazi ya kusomesha. Amepata wanafunzi ambao wanayotajwa si wengi, lakini baada ya kutafuta inaonekana bado wako wengine ambao bado tunaendelea kuwapata, hasa kwa upande wa Barawa. Kwa upande wa huku anatajwa mwanawe Sheikh Burhan bin Abdul-Aziz Al-Amawy, anatajwa vile vile Sheikh Abdurrahim bin Mahmud Al-Washili, Said Abdurrahman bin Ahmad Jamalilaili, Said Hassan bin Muhammad Jamalilaili, pamoja na Sheikh Abdullah bin Waziri. Hawa ambao wanatajwa Sheikh Hamdani bin Abdul Qadir Al-Qahtani, hawa ambao wanatajwa kwa huku kwetu. Lakini na wako wengine ambao kwa upande wa Barawa ambao tunaendelea kuwatafuta, tumewapata baadhi, lakini bado ile uhakika wa maandiko hatujapata. Kwa hiyo hatuwezi kutaja tu bila kuwa na maandiko sahihi.
Sasa
Lakini tukija baada yake, nafasi yake katika upande wa kadhi ilishikwa na mwanawe alipoacha ukadhi. Sheikh Abdul-Aziz ameacha ukadhi mwaka 1308, ndio mwaka alioshika mwanawe Sheikh Burhan.
Sheikh Burhani.
Na Sheikh Burhan akaendelea mpaka 1352.
Tayib.
Na Sheikh Burhani pia alipoacha ukadhi wake, ofisi yake alibakia nayo, na hii imeandikwa katika gazeti rasmi la serikali
Official Government Gazette.
Na kwa pamoja na kuwa kadhi amestaafu, lakini bado ataendelea kutumia jina la kadhi, na bado ataendelea kutumia ofisi, ili atakuwa hahukumu tu.
ndio, ndio,
Hii ni sharafa aliyopata Sheikh Burhani katika wanavyuoni wa huku Unguja.
Babake hajapata?
Hakupata hata babake. Kaipata yeye.
Kaipata.
Naam. Na yeye amepata pia ile OBE.
Au Now Office of British Empire.
Naam. Aiwa, Kaipata pia yeye Sheikh Burhan.
Official British Empire. Naam.
Kwa hiyo Sheikh Burhani kafanya kazi, lakini hakushtahar akajulikana wala kutajwa sana katika masala ya kusomesha. Huenda alikuwa nazo darasa inavyoonekana za babake aliziendeleza, lakini kutajwa wanafunzi wake na mambo mengine bado hatujaweza kupata maandiko yoyote, kwa sababu babake kapunjwa tunavyosema, hali ya kuwa mambo yake alikuwa dhahir, lakini huyu mwanawe mambo yake yamefichika sana zaidi ya kujulikana.
ndio,
Alikuwa ni kadhi, hukumu zake zipo za kikadhi, faili zake zipo, lakini kwa undani hasa zaidi ya mimi kupata baadhi ya mashekhe aliochukua kwao ijaza za tariqa Rifaia na Shadhilia nimezipata, na Qadiria kachukua Sheikh Uwesu pia yeye Sheikh Burhani vile vile pia baba yake kachukua na Sheikh Burhani kachukua. Lakini kwa upande wa kiilmu huku kupata wanafunzi na kusomesha, Allahu aalam, mpaka sasa sijapata kitu.
Hebu nikuulize kitu hapo, umelitaja jina Sheikh Awesu. Huyu ndio mwenyewe kiringe cha Kadiria. Aliwahi kuja?
Naam, Amekuja zaidi ya mara tatu.
alikuja hapa. Aha.
Kaja hapa, Kaja zamani, kaja 1301, kaja 1303, Kaja 1311, 1310.
Naam. Ndio.
Hizi safari zote zinatajwa na safari zingine kazitaja Sheikh Abdul-Aziz mwenyewe.
Sasa kuna kitu kimoja sisi tunapomsikia, sio kumsoma, tunapomsikia sisi tunaona yeye kaja na kufikiri tu, lakini nyuma huko tushasema, hebu ubingwa wake katika kusomesha na elimu, hebu tugusie.
Sheikh Uwesu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana. Yeye amesoma kwa mashekhe Barawa, lakini baadaye akaenda zake Baghdadi,
Iraq hiyo.
Iraq. Kakaa Baghdadi miaka 9.
Sheikh Uwesu.
Tayib.
Na kakaa kwa makhalifa waliokuwepo huko Akadiria akisoma tarika na sheria na mambo yote. Na aliporudi kafanya kazi kubwa sana. Yeye karudi hapa, karudi Somalia 1299. Karudi yeye ndo akaanza kazi ya da'wa na kueneza tarika, na ndo akaieneza tarika Afrika Mashariki hasa na mpaka Afrika ya Kati imefika masharabi ya Uwaisia, na amefanya kazi kubwa na ni mwanachuoni kwa sababu katunga vitabu vingi.
Ana vitabu vile.
Vitabu, naam, vitabu vyake vilivyopatikana mpaka sasa ni vitabu 29. Na katika vitabu vyake ukitaka kujua utaalamu wake na uhodari wake, maulidi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ametunga 4. Maulidi tu hizo. Hiyo maulidi moja ndo kubwa inaitwa Maulidi Sharafani. Na hiyo Maulidi Sharafani kaisherehesha yeye mwenyewe.
Aha.
Sherehe ni takriban kwa khati za mkono iliyoandikwa iko takriban kurasa 200 na sherehe. Alafu ana Maulidi Jailani, Saluqa Jailani 2. Ana maulidi katunga ya Sheikh Sufi. Na ana vitabu chungu nzima, kuna vitabu vya sala ya Mtume, ana vitabu vya tasawufu, ana vitabu vya fiqhi, ana mambo mengi kaandika. Ana kitabu kaandika kinaitwa Mukhbiru Zaman. Kitabu hicho anaelezea matukio atakayokuja kutokea baada ya kufa yeye.
Moja katika hilo
Moja ametaja ile mwaka wa 90 ilivyotokea matatizo Somalia.
Somali, katabiri.
Katabiri na kaitaja mpaka ule mwaka.
Allahu Akbar. Sasa unajua naye huyo tunamkunja kwa nini?
Naam. Naam.
Inabidi katika ile mnyororo au series tunaita wanazozitoa utengeneze au atengeneze juu ya Said Abdul Qadir, yaani Sheikh Uwesu,
Naam. Naam. Sheikh Uwesu. Naam, yumo katika listi yetu.
kwa sababu unakuta Sheikh Uwesu yeye anazungumza katika dhikiri tu, hata hawa wanaodhikiri walokuweko katika hii
Katika dhikiri, naam. Tariqa.
tarika hawamtambui kwamba ni hivyo, lakini huyu mtu ni mtu mwingine, na akatoka kwenda sio kumzuru, ukaenda katika ardhi ya Said Abdul Qadir Jailani ambayo ni Iraq, na wanaeleza kwamba alistakimu Baghdad na hapo
Hawamtambui. Naam. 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 Naam, kakaa Baghdadi katika madrasa ya Salbuqa Jilani miaka 9.
na
Shafahamu bwana.
na ndio
Isitoshe hivyo tu, yeye ni miongoni mwa sababu kadari ya Mwenyezi Mungu, lakini yeye ni sababu vile vile Sheikh Abdullah Bakathiri kufungamana na Habib Ahmad na Ahlul Bait, kwa sababu Sheikh Abdullah wakati yuko Lamu, Sheikh Uwesu alipita kule Lamu,
oh, ndio aha,
ikaonekana namna anavyotukuzwa na yale mambo Sheikh Abdullah akayaona, akaenda kwake kusalimia naye, akamuuliza haya mambo umeyapataje?
ndio aha, aha,
Akaambia haya nimeyapata kwa kuwapenda Ahlul Bait.
Allahu akbar, aha, aha, ndio
Fahamu bwana. Kwa hiyo ile ikawa ni moja ya msukumo kwa Sheikh Abdullah kushikamana na Ahlul Bait.
naam, Ahlul Bait, tayib, naam, yes, Ahlul Bait,
Ushafahamu bwana. Yeye kwa hakika mpaka sasa ipo nasabu yake imepatikana kule kule Somalia, kwa imefungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam,
Na yeye mwenyewe pia baadhi ya sehemu moja mbili ametaja kitu kama hicho kwa mbali, lakini hakueleza wazi wazi kama yeye ni Ahlul Bait wala la, hakusema hivyo.
kwa mbali, ndio ndio, tayib.
Unafahamu? Naam, hakusema hivyo.
Turudi kumalizia Sheikh Abdul-Aziz, maanake unajua kila tukenda inabidi tuguse huku na kule ili tupate ufahamu wa ziada.
Naam. Naam, naam. Naam.
Tayib, naam.
Kwa hiyo Sheikh Abdul-Aziz kwa kumalizia amefariki tarehe 5 Muharram mwaka 1314. Amefariki hapa hapa Unguja na amezikwa ubavuni mwa msikiti wa Bamnara. Ukisimama kwenye mlango wa msikiti, ukiangalia usoni mwako unaona pale ndio kuna kuba lake.
Ndio, ndio, ni lake lile tunaliona na tutaliona namna lilivyo, lakini na masikitiko makubwa ustadh.
Naam.
Mimi husali kila Ramadhani moja, husali msikiti mmoja.
Naam.
Nikafika siku ya Bamnara,
Naam.
nimeingia, kuna mtu anaambia bwana hapasaliwi hapa. Nikamwambia tangu lini? Akaambia kuna fanya matengenezo makubwa, lakini nimepita nafikiri mwaka jana na mwaka huu nimechungulia, sijaona kama ni kuna matengenezo makubwa.
Na katika tarehe ya misikiti utaukuta msikiti umebeba mengi.
Naam.
Na zawia yake ilikuwa iko pale pale Mnara.
Naam.
Afikiri kama ni kweli tunalinda turathi katika UNESCO, basi inatakikana kwa haraka zaidi, haraka mara moja msikiti ule kwenda kurekebishwa.
Kweli.
Ni msikiti ambao usiwe na darsa, usiwe na chochote, lakini ni alama.
Naam.
Maanake tunazungumza hata ile mnara wake ile na walamu uko sawa.
Ni tarehe. Naam.
Tarehe yake imeshiba, lakini sio utupwe kama vile wanaosikia watajua nini tunasema.
Ule msikiti una mengi kwa sababu hata zile mbao zake zimetajwa katika vitabu.
Na ndio
Sheikh Burhan Mkele kataja kuwa zile mbao ni mbao maalumu zimetoka Komoro.
na
Hizo mbao jina lake zinaitwa nguu.
Ndio nguo
Na kazileta nani? Kazileta Sheikh Muhammad ibn Abdul Qadir Al-Mansabi, yeye ni Mngazija ambaye alihamia Unguja hapa.
ndio na
Ule msikiti ulikuwepo na umejengwa katika mwaka 1100 na kitu, kwa hiyo ni karne ya 12.
ndio huku kizungu na saa karne ya 18 17 na kitu na
Na ewa, kwa hiyo akaja yeye akaujenga upya 1250, maanake ukichukulia ni karibu, maanake Sheikh Abdul Aziz tukisema kama kazaliwa mwaka 1248, kwa ana miaka miwili ndio msikiti umejengwa.
ndio
Na ule msikiti kama unavyosema ni turathi, urithi mkubwa kwetu sisi, kwa sababu ukiuangalia kwa huku mbele ile mihrabu yake iliyotokeza kwa nje pale pana ubovu mkubwa pale pia.
sana na ndio aina yake papa amebanduka, utafikiri sipo.
Kwa hiyo pana hatari utakuja kuanguka. Na ule mnara katika vitabu vya zamani vyote vya tarehe ya Unguja, basi mnara ule ndo alama.
Ndio na alama na hata kwenye stampu ilikuwa ni ile sio imekuja baadaye, ilikuwa ni ule na tayib
Ewa, sio Baitul Ajaib. Baitul Ajaib baadaye utafahamu ile, kwa sababu 1250 Barghash bado hajashika.
bado ndio
Sasa Barghash hajashika, Barghash kaja kushika 1305 baadaye ndo kaja kajenga Baitul Ajaib.
ndio ndio
Sasa alama ya Unguja ilikuwa ule mnara. Kwa hiyo inshallah watasikia waliosikia, utafanyiwa kazi.
Na unajua tumeugusa, tumekuja nyongeza, tumeingia Sheikh Awesu kwa sababu ulimtaja, tukaona tumkamate, tukaja tumeikamata msikiti Bamnara.
Naam. Naam, naam. Mnara.
Kwa kweli misikiti mengine ule unatakiwa urekebishwe kama ulivyo, lakini kuna nyingine nalo linatakiwa lifanyiwe kazi kubwa, misikiti kupanguliwa, kujengwa ile mjini na haitakiwi kugeuzwa.
Naam. Naam.
Maanake mfano kama mmoja msikiti ambapo umebakia katika hali yake na inapendeza, msikiti Gofu.
Naam.
Msikiti Gofu umebakia vile vile.
Naam.
Sasa kama tunataka kujenga misikiti mikubwa ya kileo, basi tubaki kama vile. Maanake wengine wakisema basi wewe tena una fikra mgando, si fikra mgando. Sasa leo ukizungumza Barza unaipata sura ya Barza?
Huipati tena, ishapotea tarehe.
Huipati sura ya Barza. Ukizungumza Ukutani, pale ndo Ukutani, lakini ukizungumza Gofu unakuta unaiona Gofu namna ilivyo.
Naam. Bado naiona.
Msikiti Ruta tulibakia nao kwa muda, sasa nao tumeshaubadilisha. Tukija zetu msikiti Chale, alhamdulillah umebakia vile vile, lakini ukaenda msikiti Rajab nao tumeshaupangua.
Alhamdulillah, umebaki vile vile. Naam.
Ukitoka ukaenda msikiti wa Malmuradi unafurahi, unauona huko. Tunasema haya kwa sababu tunaipenda tarehe na tunaumia kuiona kwamba ile tarehe tunaifuja kwa sababu ikiwa tunataka kuleta kitu kipya basi kiwe nacho kitazungumzwa katika tarehe, lakini sasa itabakia hii tarehe ya mazungumzo, lakini pale pahala hapa sivyo namna palivyo.
Tarehe. Naam. Inapotea. Naam.
Tayib, wacha tupumzike kidogo, alafu tuanze kuingia katika pale tulipoazimia.
Naam. Naam.
Tayib. Kwa kweli hichi kipindi chetu tunajua kwamba bahari yake ina kina kirefu na kufikia ukomo wake si rahisi, lakini sisi tumejizatiti na kujifanya majabari kuogelea katika bahari hii, tuone itatufikisha wapi. Jua kwamba kina chake kirefu, mawimbi yake makali, lakini tutajitahidi kwa kadri tunavyoweza. Sasa Tuna shekhe tulimzungumza hapa na tulifaidika sana, si mwingine Sheikh Ali Abdullah Al-Mazrui. Tuliona yake mengi sana, tukamchukua Said Abubakar Mansab Al-Huseini, tukamzungumza vizuri sana sana sana. Sheikh Abdulaziz bin Abdul Ghani Al-Amawi ndo tumemmaliza hapa leo, ndo tumemalizia. Sasa unajua kuna siku hizi ile taaluma ya elimu ya mlinganisho, comparison. Hata dini siku hizi tena zinafanywa comparison religion, yani ulinganisho Uislamu, Ukristo, Uyahudi, Ubuda. Sasa sisi leo tunajaribu kuja katika namna moja. Tutajaribu kwa ufupi kabisa kusoma tuzungumze safari za kila mmoja wao. Unajua walisafiri sana. Na nakumbuka Sheikh Al-Mazrui tulivyomzungumza na tulivyomzungumza Sheikh Abdulaziz, na umegusa hata wakati bado ulikuwa hebu tuzidondoe hizi safari zao, na tuanze hasa kwa Sheikh Ali Mazrui, alafu tena tuje Sheikh Abubakar tumalizie. Maana tazama, walisafiri kwa sababu gani? Walikwenda wapi? Nini matokeo ya safari yao? Sasa ukienda katika kipindi cha Sheikh Ali Abdullah Mazrui, sasa ukija zako huku, basi wewe tushakurahisishia kufahamu au kufanya utafiti. Tayeb.
Naam, ukiangalia safari kama tunavyosema, ikiwa tutalinganisha safari, mtu anasafiri kwa mengi, Lakini kwa watu wa zamani safari ilikuwa ni sababu mbili kuu, ima kutafuta ilmu au kutafuta riziki.
Ndio.
Ndio ilikuwa safari mara nyingi, au anakimbia njaa. Sasa ukiangalia kutafuta ilmu, hawa wote watatu ukiangalia wote wamesafiri kwa ajili ya ilmu. Sheikh Ali bin Abdullah akasafiri katoka Mombasa akaenda zake Maka na baba yake, akarudi akaenda tena, akarudi akaenda tena mara tatu. Ukija kwa mwenye mansabu Said Abubakar Mansab, na yeye vile vile kaenda Maka kwanza, alafu akaenda Hadramoti. Ufahamu bwana, safari zake za kusoma hizo. Ukija kwa Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi, safari zake zilikuwa ndani ya Somalia, kwa sababu yeye kazaliwa Barawa, Lakini baadaye akaenda Mogadishu, akaenda Marka, akaenda Warshikhi, akaenda miji yote hiyo kwenda kusoma.
Ndio.
Lakini pia alipokuja Unguja akasoma kwa Sheikh Muhiddin. Lakini je, alisafiri kwenda Maka au sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kusoma? Sikupata.
Hatujapata.
Lakini anawataja mashekhe aliyokutana nao ambayo inamkinika sana kakutana nao Maka. Kwa hiyo huenda katika zile safari za hija alipata kuhudhuria darasa au alipata kusoma kwa baadhi ya mashekhe, na hii ni tabia katika Uislamu. Katika Uislamu kuna kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alhikmatu dhalatul mu'min, hikma ambayo ameifasiri wanavyoni kwa kila tafsiri. Moja katika tafsiri yake ni ilmu, Ni kitu ambacho kakipoteza mu'min, anapokikuta anakichukua.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni tabia zamani hasa, sasa hivi imepungua sana, lakini zamani hasa ilikuwa Waislamu wanapokwenda hija wanasikia kuna mwanachuoni fulani, kwa hiyo watu wanafunga safari kwenda kuhudhuria kwake darsa zake. Hata Sayyidina Sheikh Abdul Qadir al-Jilani alipokwenda hija, yeye kama yeye, mashekhe wengi wanavyoni wengi walikutana naye Arafa, akawahadithia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakapokea kwake, na hivyo ndio walivyokuwa hata masahaba.
Ngoja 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 Sheikh, hapa pana haja pa kuparejea. Yeye ndo anawaelezea.
Naam.
Hebu rudi tena kwa mistari ambayo ya dhahabu, maanake yeye kueleza, yeye anawaelezea,
Yeye anawahadithia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapokea kwake ilmu ya hadithi. Na katika waliopokea mmoja ni Imam Abu Madyan Al-Ghawth, ambaye huyu Sheikh Abu Madyan ndo shekhe wa kitariqa wa Sayyidina Al-Faqih Muqaddam.
Oh, tayib, tayib.
Unaona Sayyidina Al-Faqih Muqaddam kachukua tariqa upande mmoja kwa wazee wake na upande mmoja kachukua kwa Sheikh Abu Madyan. Sasa Sheikh Abu Madyan ni mwanafunzi wa nani? Al-Faqih Jilani.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Unaona hapo sasa?
Ndio.
Sasa hizi tarika pia kwa mtu aliyozisoma akazifahamu, zote zimefungamana, zote ni kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Ndio kule anasema Imam Busiri, wa kulluhum min rasulillahi multamisun, wote hawa wanafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma gharfan min albahri, kuna waliochota katika bahari, au rashfa min adiyami, au wengine wamepata zile nyunyu za mvua, kwa kila mmoja alivyochukua.
Naam. Ndio. Rasha rasha. Ndio.
Mtafahamu hapo?
Naam.
Kwa sababu Jelani mbali ya kuwa anafahamika ni mtu wa tarika, alikuwa ni mwanachuoni, alikuwa na darasa.
Ndio. Ndio.
Kwa alipokwenda hija, alipofika Arafa, akafuatwa na watu ili kupokea kwake hadithi.
Tayeb.
Na mmoja akiwemo ni huyu alimamu Abu Madian, ambaye ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa, mawalii wakubwa sana. Utafahamu bwana. Naam.
Unajua, tumesema tuangalie wao, tuanze na safari zao, tumewataja kwa pamoja, lakini tumtizame Sheikh Abubakar Mansab Al-Hussein, vipi safari zake?
Safari zao. Naam. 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 Yeye safari yake ndo kama alivyosema, alikwenda Maka na yeye kusoma, akaenda baadaye Hadhramut, akachukua kwa wanavyuoni waliokuwepo kule.
Ndio. Aha.
Ushafahamu? Kwa hiyo yeye na Sheikh Ali bin Abdullah hawa wote wawili wamekuwa safari zao za kwenda Maka zipo. Ushafahamu?
Zimeandikwa.
Sheikh Ali bin Abdullah kaandika mwenyewe.
Aha.
Ya Said Abubakar Mansab inatajwa alikwenda mwaka fulani na alikwenda na nani, imeelezwa. Lakini ukija kwa Sheikh Abdul-Aziz Al-Amawi safari zake zilizokuwepo ni za Somalia pale pale, za ndani, katika haikupatikana pahala nukuu walisafiri nje kwenda kusoma.
Za ndani tu, maana za katika mkoa region, katika mkoa.
Hii ukiangalia kwa upande wa safari kwa ajili ya ilmu. Tukija safari kwa ajili ya kazi, ukija kumwangalia Sheikh Ali bin Abdullah hakuwa na safari ya kikazi rasmi, kwa sababu yeye karudi Maka, akawepo Mombasa, akapata ukadhi pale. Kwa hiyo hakutoka kwenda kufanya kazi pahala.
Na.
Ukija kwa Said Abubakar Mansab, yeye kasafiri kwa ajili ya kazi sana. Said Majid alipoimarisha Dar es Salaam akamchukua kwanza, baadaye akarudi Unguja, baadaye akaenda Lamu, baadaye akaja tena Unguja. Hizo zote ni safari za kazi, anakwenda kikazi, la anapelekwa, bwana, haya wewe huku sasa, wewe huku, wewe huku, wewe huku.
Sio yeye mwenyewe. Tayeb.
Ukija Sheikh Abdul-Aziz hivyo hivyo, kaja kutoka Barawa kaenda Kilwa, katoka Kilwa safari ya mwanzo, naam, katoka Kilwa karudi Unguja, kashika ukadhi Unguja pale pale.
Safari ya mwanzo akiwa kijana kabisa. Tayeb. Tayeb.
Sasa akaanza safari zake, mara kwenda kaenda Ngazija, mara kwenda kaenda London, mara sijui kaenda Rufiji, kaenda wapi, kaenda wapi, kaenda wapi, zote Ruvuma, wapi wapi.
Ndio. Rufiji na
Hizo ni safari za kikazi.
Tayeb.
Mshafahamu bwana?
Tayeb. Tayeb.
Ukiangalia safari za kiukimbizi, ushafahamu bwana, kwa walikimbia, waliokimbia ni Sheikh Ali bin Abdullah, kwa sababu yeye amesema mwenyewe kuwa pale ambapo mwaka 1252 Sultan Said alipochukua mji wetu Mombasa, ushafahamu bwana.
Aha. Mombasa. Aha.
Kwa hiyo ndo tukaamua kuhama. Wao ilikuwa lengo lao kuhama moja kwa moja, yeye baba yake na ndugu yake wote wakaondoka zao, ushafahamu bwana, wakaelekea Maka,
Wakaelekea wapi? Maka. Ndio ile safari.
ndio ile safari ile, ushafahamu.
Tayeb, tayeb. Na
Sasa ukija kwa mwenye mansabu haikupokelewa hivyo, walikimbia.
ndio.
Wala Sheikh Abdul-Aziz Al-Amawi hakukimbia, ushafahamu.
Unajua hizi ndo tunaona zile comparison. Alisafiri huyu, hajasafiri, hawa wamesafiri.
Naam.
Tutakuja kuona kusoma huyu ameshagusia. Sasa hapa vile vile
Bado kuna safari moja, safari za da'wa.
za dawa.
Safari ya da'wa ukimwangalia Sheikh Ali bin Abdullah kafanya, katoka Mombasa kaja kakaa Pemba akifanya da'wa na mpaka akaja akafungwa.
Tumezungumza na ndio.
Ukiangalia Said Abubakar Mansab kafanya wakati yeye ni kadhi hapa hapa Unguja, da'wa yake alipokuwa Chwaka akajenga msikiti, ushafahamu bana.
Ndio.
Mbali ya kwa alikuwa anaenda sehemu tofauti kulingania watu.
Ndio.
Sheikh Abdul-Aziz Al-Amawi alikuwa akifanya da'wa hapa hapa na alipokuwa yuko katika safari zake. Kwa hiyo hawa katika safari za da'wa wote wamo, wote wamefanya da'wa kwa kusafiri kwenda sehemu tofauti kulingania watu katika masala tofauti. Ushafahamu bana. Naam.
Sasa tuje na pointi nyingine, maana umeshataja kufungwa.
Naam.
Unajua, katika tarehe ya Kiislamu unapoisoma unakuja kuwa kama una utatanishi unakupata hawa maulama kufungwa na wamefungwa kila namna wamefungwa. Tusiwataje huko ulikuwa wazee kina Abu Hanifa, ushafahamu, tushawazungumza. Hebu hawa watatu kuna walofungwa, unajua tulizungumza, lakini kwa faida zaidi kuna walofungwa.
Naam.
Naam.
Katika hawa waliofungwa ni wawili, Sheikh Ali bin Abdullah na Sheikh Abdul-Aziz, na wote wamefungwa na mtu mmoja, Barghash.
Naam, na ndio Barghash.
Na wote wamefungwa mwaka mmoja 1304.
Kosa lao nini?
Sheikh Ali bin Abdullah inajulikana kwa sababu alipokwenda Pemba yeye alipokuwa akisomesha na hapa kuna nukta muhimu natakiwa tuitizame. Hakuna mwanachuoni yoyote wa Kishafii ambaye aliyedai kuwa anafanya da'wa kwa lengo au anasomesha kwa lengo la kuwabadilisha watu madhehebu. Hakuna yoyote alisema bwana, mimi nafungua darasa hapa ili niwageuze hawa maibadhi wawe masuni. Hakuna. Lakini upande wa pili ukiangalia maibadhi waliogeuka kuwa sunni wamekinaika wenyewe. Sasa tutakapokuja katika mizaniati ya kiilmu hapo kuna kipengele kirefu hapo tunakiwacha. Sheikh Ali bin Abdullah wakati yuko Pemba, lengo lake alienda kuwatembelea jamaa zake wa Kimazrui na kusomesha. Akasomesha sana. Katika kusomesha kwake akapata bakhti ya wengi katika Mazrui wakaanza sasa kuingia katika Ushafii, katika Usunni, jambo ambalo huku Barghash likamkera.
Hakubaliani na vitu kama hivyo Barghash. Tayib.
Kwa hiyo ikabidi sasa yeye huku akapeleka meli nzima kwenda kuchukuliwa Sheikh Ali bin Abdullah, akamfunga na akamwambia nitakufunga mpaka ima nife mia ufe wewe. Sheikh Ali akamwambia basi haiko mbali, maana kufa wewe. Na Sheikh Ali kaishi kutoka pale, kaishi tena miaka 8 mbele.
Maana katoa changamoto hiyo. Anaambia utakwenda wewe. Haya, narudi nyuma kwa Hajjaj bin Yusuf. Tayib, tayib, na Kwa hivyo Sheikh Ali kafungwa.
Kwa hiyo Kafungwa Sheikh Ali bin Abdullah na Sheikh Abdul-Aziz kafungwa.
Kafungwa.
Na Sheikh Abdul-Aziz kafungwa mwaka ule ule aliofungwa Sheikh Ali bin Abdullah.
Tayib, tayib.
Lakini sababu gani kafungwa Sheikh Abdul-Aziz sijaipata.
Haiko wazi. Haiko wazi.
Lakini inanijia labda kwa sababu Sheikh Abdul-Aziz alikuwa na mafungamano makubwa na Sheikh Ali bin Abdullah, bali alikuwa akimchukulia kama ni shekhe wake, akimwandikia masuala, akijibu na akimheshimu sana.
Ndio.
Sasa sijui palitokea nini, kwa sababu 1302 Sheikh Abdul-Aziz ndo karudi safari zake za Ruvuma.
Ndio.
1304 ndo anamfunga.
Ndio.
Ushafahamu bwana? Sasa kuna nini hapa kilichotokea? Maanake katika ajabu utakayoona hata ile diary yake Sheikh Abdul-Aziz 1304 hamna kitu,
Hajataka kuyasema,
hajasema kitu isipokuwa kwenye kitabu chake cha Rihlatu Sari mule ndo kataja mpaka tarehe aliyoingia jela.
Maanake hapo tutamwona Sheikh Abdul-Aziz hajataka kwamba sisi tunakuja tukamsoma tukaanza kutukana maanake kamtumikia Barghash wa kutosha Kwa hivyo kaona bora hapa nikae kimya, niwaachie wenyewe waropokwe, lakini siseme mimi.
sana.
Maanake kwa vyovyote hapa ilikuwa kama angeaeleza na tukayafahamu, basi tungetukana tu. Maanake kwa namna tulivyo na hasa wajuvi wa miaka hii. Tayib, tayib, tayib. Sasa unaiona hii comparison namna inavyokwenda na raha zake unavyoiona. Hebu tufahamishe walivyosoma. Tumesema tu sasa tunawakuta kwamba Maka, Hadhramut. Sasa hebu tutaje, tushasema walimu wao. Walimu wao.
Tukija kwa Sheikh Ali bin Abdullah na walimu wengi tuliwataja, lakini katika walimu wake wakubwa waliokuwepo Maka alikuwa ni Sheikh Uthman ad-Dimyati, tulisoma kwake. Said Abubakar Mansab kwa hakika hatajwi shekhe wake hasa aliyokuwepo Maka, lakini kakutana na maulama waliokuwepo wakati ule.
Tayib.
Sheikh Abdul-Aziz al-Amawi kwa sababu hakuenda Maka, yeye mashekhe zake ni wa huko Somalia. Kwa hiyo kwa hao wawili Kwa Sheikh Ali bin Abdullah yeye mwenyewe, kwa sababu kaandika kwa urefu, kawataja mashekhe zake alichosoma kwao na ijaza walizompa yeye mwenyewe kaandika, ambaye hii ni uthibitisho wa kutosha. Hata Sheikh Abdullah Saleh katika kitabu chake cha baadhi ya wanavyoni kuna watu kawataja, sijui Allahu alam, kanukuu kwa mtu, inaweza kuwa kanukuu kwa Sheikh Ahmad Mlomri kwa sababu ndio shekhe wake, na Sheikh Ahmad Mlomri ndio katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh Ali bin Abdullah. Huenda alinukuu kwake. Kwa hiyo kuna majina pia ambayo vile alivyoandika Sheikh Ali bin Abdullah na alivyotaja Sheikh Abdullah Saleh kuna tofauti. Vile vile fani alizosoma Sheikh Ali bin Abdullah kaeleza kwa urefu sana, manake kaandika kitabu kamili kinachozungumzia safari yake kwenda Maka kusoma, kina kurasa takriban 26, kaandika mwenyewe Sheikh Ali bin Abdullah. Sheikh Abdul Aziz kataja mashekhe zake na namna alivyosoma, baadhi yao kataja, baadhi hakuwataja, kawataja majina tu. Kisha katika vitabu vyake masala ya tiba kawataja mashekhe wengine ambao hakuwataja huko katika masala ya ilmu. Wale alichukua kwao mambo ya tiba tu. Kuna Sheikh Abdullah Saidi, kuna huyu shekhe ambaye alikuwepo hapa Sheikh Jaid. Shafahamu na Sheikh Jaid bin Nasr al-Kharusi ambaye ndio aliandika kile kitabu cha Sirrul Jali kuzungumzia hii mimea ya huku ya Sawahil. Sheikh Abdul Aziz kakutana naye.
Unajua kwamba papa, huyu mtu mimi ananistaajabisha.
Naam.
Unajua mimi taaluma yangu ndio hii miti, botanist, na nimependa kusoma wale waanzilishi. Unajua katika swala la miti hatuwezi sisi tukaita tu miti huu mnazi. Ukenda hata Uganda hakuna minazi, lakini utakuta haitwi mnazi. Ukienda Burundi hakuna, au utaitwa kwa jina jingine lolote. Sasa kuna mtaalamu mmoja Lebanon katika miaka hii, ye hatajwi, lakini ndo muassis alokuja kwamba miti tuipe kwa majina mawili na majina mawili kwa kule kufanana kwao. Kwa hivyo mnazi kidunia nzima kitaaluma una jina lake Cocos nucifera, mwembe ukaita Mangifera indica. Sawa. Sasa unakuta kila mmoja sasa wanasema huyu shehe alipokuwa anaielezea hii miti alikuwa kama ana ukuruba wa kuelekea kwa yule wa Syria. Sio shafahamu. Niliposoma mimi nilishtuka sana. Na jengine alikuwa na uhodari wake alipoandika, na anahitajia kupewa heko kwamba anaelezea katika yale maeneo. Kwa sababu si kila mti fulani kama unapatikana hapa unaonekana. Hapa kuna mti fulani unaitwa mtopetope. Mtopetope kitaalamu wanaita Anona Senegal, lakini huu mtopetope uko maeneo ya maweni tu. Ukiona eneo hili la mawe unajua mtopetope upo na utauona. Basi yeye alikuja na biography anaielezea. Unaposoma na ukikumbuka namna ulivyosomeshwa na ukitizama unajiuliza ilikuwaje huyu mtu ukafahamu haya? Unaona, unajiuliza na uhodari aliokuwa nao, alafu tena anaelezea zile sifa kwa sababu wanasema hapa tunatoka kidogo, wanasema kwamba kwa nini tunapoteza pesa nyingi sana kutumia haya madawa ya kemikali wakati kuna dawa za hapa hapa kwetu ambazo zinapo na zimeelezwa. Sasa unakuta kuna watu wanagusagusa tu, lakini taaluma hii imeachwa. Hichi ni kitabu muhimu, wewe umekipata
Kitabu hichi? Kwa hakika sijakipata chote, nimepata vipande vipande. Hiyo Sirrul Jali fi Nabati Sawahili sijakipata kamili.
ndio
Lakini kama kwa sababu baada ya kuuliza wanasema hawakipata wao wenyewe huko Omani, hawana kilichokuwa kamili. Inaonekana kama kilipotea.
Ndio.
Lakini ipo haja tukakitafuta.
Na, kubwa kubwa kubwa. Na si hilo tu. Kuna msemo wa Kiswahili wanasema joka la mdimu. Nyoka hali ndimu. Lakini yule unataka kuchuma ndimu, kifupi cha nyoka hakina mfano. Alafu kuna msemo vile vile, mbwa katika majani, dog in the manger. Mbwa hali majani, lakini anasogea kutoka kula majani anabweka asili. Sasa hapa nachotaka kukisema ni kwamba Kuna watu hizi vitu viko nyumbani.
Naam.
Sasa anakuwa joka la mdimu, anakuwa jibwa kwamba ye hatumii na hataki huku. Hapa wanaosikia tunawaomba kama wanacho kitu hichi nyumbani basi wakitoe na kukiwasilisha kama katika ofisi yetu ya nyaraka au kuwasilisha katika senta yetu Markaz wa Wanavyuoni wa Kiislamu Afrika Mashariki.
Naam.
Ukileta pale wala hakitokaa, kitakuwa scan, ukiweke nyumbani, watu wasiwe majoka mdimu. Tayib, tayib. Sasa hawa walipata wanafunzi hawa watu hawa watatu.
Naam. Naam.
Sasa hebu manake tushazungumza, mwalimu ukiambiwa yule ni mwanafunzi wake na yule mwanafunzi wake, basi hutaki hata kujua yeye alikuwa nani.
Naam.
Ushajua kwamba alikuwa ni mwamba. Hebu tuwataje baadhi ya wanafunzi wake, wanafunzi wao na mchango waliotoa.
Naam.
Tayeb.
Ukiangalia Sheikh Ali bin Abdullah ana wanafunzi wengi. Katika wanafunzi wake ni Sheikh Muhammad bin Qasim al-Ma'mari na Sheikh Abdul Shakur, Sheikh Ahmad Mlomri, ambao hao wote wamefanya kazi kubwa ya kusomesha wote.
Na Tayeb. Ndio.
Ukija kwa Said Abubakar Mansab, katika wanafunzi wake ni Sheikh Abdullah Bakathir, wanafunzi wake ni Habib Saleh, ambao hao wamefanya kazi kubwa sana.
Ndio. Ndio. Tayeb.
Maana yake kwa Afrika Mashariki, kwa uhakika na ukweli wa mambo, watu watatu hawa tukiwatizama, Sheikh Abdullah, Habib Ahmad bin Sumaiti, Habib Saleh na Sheikh Abdullah Bakathiri.
Bin Sumait. Na
Hawa watu watatu wamefanya kazi kubwa ya ilmu upande wa Shafi.
upande wa Shafi. Tayeb.
Maana yake kabla yao wamefanya, si kama hawakufanya.
Ndio, ndio, ndio,
Sheikh Muhiddin kafanya, Sheikh Abdul Aziz kafanya na wengine wamefanya, lakini athari iliyopatikana ya hawa watatu ni kubwa.
ndio.
Hivi sasa tunavyozungumza, hakuna yoyote anayeweza kwa Afrika Mashariki akadai kuwa akasoma kwa wanavyuoni Afrika Mashariki, basi sanadi yake isifike kwa hawa wa Kishafi.
Na wa Kishafi. Na
Kama wewe ni mtu unanasibika na madhhabu Shafii, ni ahlu sunna, basi hawa watatu utawakuta tuko juu, huna pa kwenda.
Na
Wewe fanya utakavyofanya, utazunguka kwa hawa. Kwa hiyo inaonekana kazi yao kubwa walioifanya ya kutoa wanafunzi na wanafunzi wakatoa wanafunzi mpaka tukafikia mpaka kesho wanaoendelea kusoma, bado ilmu yao inafungamana na watu watatu hao kwa njia moja au nyingine itakavyokuwa.
Tayeb. Tayeb.
Kwa sababu ukishamtaja Sheikh Abdullah Bakathiri, ushamtaja Said Abubakar Mansab, ushafahamu. Ukishamtaja nani huyu anaitwa Habib Saleh, ushamtaja Said Abubakar Mansab. Mbali ya kuwa na wake na Sheikh Ali bin Abdullah na Sheikh Abdul Aziz na wao wanafunzi wanao, lakini hao wote baadaye wote hao wakawa chini ya hawa watatu, kwa sababu Habib Saleh kafanya kazi kubwa ya kusomesha pande za Lamu, pwani, kwa wapi, wote watu walikuwa wakienda kwake.
Ndio, ndio.
Ukija huku Unguja, Sheikh Abdullah ndo katumia maisha yake yote yalikuwepo hapa kusomesha.
Naam, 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 naam.
Habib Ahmad vile vile kafanya kazi kubwa ya kusomesha, pamoja na alikuwa kadhi, lakini alikuwa na darasa asubuhi akisomesha, ana darasa akisomesha alasiri, ana darasa akisomesha baina al-maghrib wal-isha, pamoja ni kadhi.
Ndio.
Sasa hivi tujiulize, makadhi kwani hakuna?
Wapo,
Wana darasa ngapi? Mtu kajitahidi maghrib na isha.
sio maghrib na isha, wiki mara moja.
Sasa angalia Habib Ahmad kila siku ana darasa. Habib Omar bin Sumeti ana darasa kila siku magharibi anasomesha. Na alipoenda siku ya kwanza kusomesha watu akaja na vitabu vikubwa vikubwa, akauliza maswala, akaambia kesho mje na kitabu cha babu
Na cha mwanzo kabisa.
cha mwanzo. Sasa jitihada yao ndio iliyoleta matunda na ambayo yanaonekana na yataendelea kuonekana mpaka kiyama. Naam.
Maanake hapa tunazungumza ni kama tunasema bakhti alikutana nayo Imam Shafi, bakhti aliyoipata ni kubwa kutokana na wanafunzi.
Naam. Naam. Na khidma aliyoipata ya madhehebu yake haikupatikana madhehebu nyingine.
Ndio, ndio.
Naam.
Na tayib.
Sahih.
Sasa hebu tuangalie hili, wameandika vitabu tumegusa, lakini sasa hebu tuje kwa ile category, lakini kwanza tusite, alafu tuendelee.
Naam. Naam.
Na tumezungumza vitabu na hakuna kitu kikubwa katika msomi yoyote athari anayoacha Kama kitabu, hata wanafunzi saa nyingine wanakuwa hawaguswi.
Naam.
Na swala la kuandika ni moja katika swala gumu sana. Kuna watu wamekusanya elimu nyingi, lakini kuandika wanashindwa, na kushindwa kutokana na ile elimu yao inawazungusha.
Naam.
Anaona kila akikamata kalamu akiandika anaona sivyo, kila akiandika sivyo.
Naam.
Hebu kidogo tuwazungumze katika uwanja huu.
Naam. Ukiangalia kwenye vitabu, Sheikh Ali bin Abdullah katunga kitabu au vitabu katunga, lakini hakikupatikana hata kimoja zaidi ya hichi kitabu cha kutaja mashekhe zake. Lakini katunga kitabu ya sherhe ya Shamail Tirmidhi, ametunga kitabu cha sherhe ya Dalal Khairati, ametunga kitabu kuhusu wale Ahl Badri, tarjama yao, ushafahamu bwana. Lakini hao wote, na ana kitabu kile cha tauhidi kile cha Duruu Sabigha alichomjibu cha Khulasatu Damigha, ambacho hicho ndo kimepotea au kimepotezwa. Ukija kwa upande wa Said Abubakar Mansab ametunga vitabu vingi, na yeye vitabu vyake vyote katunga kwa lugha ya Kiswahili. Kafanya kazi kubwa ya tafsiri, katafsiri Burda, katafsiri nini Mudharia, katafsiri Tabaraka Dhul Ula, katafsiri ya Tayyib al-Asma, katafsiri Risatul Jamia, katafsiri Durarul Bahia, katafsiri Maulidi ya Barazanji, katafsiri Maulidi ya Sheikh Muhammad Azmi, kafanya mengi.
Sheikh Abdul-Aziz tumwache, lakini umetaja kitu hapa kimenishtua, Dalal al-Khairat na Imam Jazuli. Nini?
Dalal al-Khairati kwa watu wa tariqa ni kitabu maarufu, hata kama ukimamsha usingizini anakijua. Dalal al-Khairati ni kitabu kilichokusanya sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichokikusanya al-Imam Muhammad bin Suleiman al-Jazuli, na kitabu chake kinatumika ulimwengu wote.
Naam. Alikuwa mtu wa Morocco.
Naam.
Tayib, naam.
Bwana. Na kitabu chake kimefanywa sherhe, watu wengi wamefanya sherhe. Kwa hiyo Sheikh Ali bin Abdullah naye kafanya, lakini katika sherhe yake maarufu ambayo inapatikana sana kiwepesi ni ya Sheikh Yusuf bin Ismail an-Nabahani. Ndio sherehe yake fupi, ambayo mara nyingi vitabu vikichapishwa na ile sherehe hutiwa, maana yake ni kama taalikati kazitia Sheikh Yusuf.
ndio Ndio.
Kwa hiyo na yeye huyu nani anaitwa Sheikh Ali bin Abdullah na kitabu kinaitwa Subulul Wadhihat, sherehe ya Dalal Khairat, lakini pia haijapatikana mpaka leo. Naam.
Tayeb. Sasa hawa lazima kuna pahala tunaweza kuzungumza wanakutana kwa sifa za kielimu, kwa sifa za uchamungu na kadhalika.
Naam.
Wapi wanakutana watu watatu hao?
Wote wanakutana ni makadhi.
Tayeb.
Wote wanakutana ni mashafii.
Tayeb.
Wote wanakutana ni wachamungu.
Tayeb.
Wote wanakutana wametunga vitabu.
Tayeb.
Wote wanakutana wameacha wanafunzi. Wote wanakutana kuwa ni wanavyuoni waliofanya kazi kubwa Afrika Mashariki.
Tayeb.
Kila mmoja kwa upande wake Katoa mchango wake.
katoa mchango wake. Tayeb. Tayeb.
Fahamu bwana. Na wote wamefanya kazi chini ya Barghash.
Wakati wa Barghash.
Wakati wa Barghash.
Tayeb.
Na kuna walioanza kabla, lakini wote baadaye wakawa wakati wa Barghash wamefanya kazi.
ndio, Wapo.
Wapo kazini wote.
Na akawafunga.
Wawili kawafunga. Huyu Said Abubakar Mansab haikupokelewa, Kasalimika.
kasalimika. Tayeb. Tayeb.
Kwa hiyo haya ni mambo tunaweza ya haraka haraka kuyakumbuka ya waliokuwa wako pamoja.
ndio Sasa watu wanaachana. Maanake huyu anayo huyu
Mambo ya kuachana itakuwa zaidi katika masala ya kikazi. Mfano Sheikh Abdul-Aziz Al-Amawi katumika zaidi kiserikali kuliko Sheikh Ali na Said Abubakar Mansab.
ndio Tayeb.
Kuachana vile vile itakuja katika masala ya kwenda kusoma nje. Sheikh Abdul-Aziz Al-Amawi haikuonekana pahala hakwenda, Hawa wawili wamekwenda.
hajapata fursa Tayeb.
Kuachana kwengine tunaweza kuona pia katika masala ya wanafunzi kushtahar wanafunzi wao. Sheikh Ali bin Abdullah na Said Abubakar Mansab wanafunzi wao wamejulikana zaidi.
Zaidi, naam.
Mshafahamu bana. Wanaachana vile vile kuwa Sheikh Abdul-Aziz katambulika zaidi kitariqa kuliko Sheikh Ali na Said Abubakar Mansab. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo naweza kuyakumbuka.
Sawa.
Naam.
Sasa ni lazima kwamba tunapata mafunzo mengi.
Kwa kuwasoma hawa.
Naam.
Unajua, wengi huiona tarehe au historia ni kama porojo, unafahamu, lakini si porojo. Wengine wanasema ili upate mafanikio huko kutoka kwenda, basi kwanza urudi nyuma uyajue yaliyopita.
Naam.
Na tumejua mengi juu ya wao hawa, na tumeona kwamba kumbe kufungwa hao waliopita hawajafungwa na watawala wao, sisi tu huku tunajifikiria, kumbe mambo yalitoka mbali huko wakafungwa. Kwa hivyo sasa hebu tujiulize, baada ya kuwasoma tumekaa hapa tunawazungumza kipindi kizima cha saa nzima, mafunzo gani tumepata?
Kwa hakika mafunzo ni mengi mno, lakini kubwa tukiangalia ya kwanza kabisa ni kusoma. Tumeona wote hao wamesoma, kupiga goti kwa mashehe zao na wakapata na wakafika pale ambapo Mwenyezi Mungu kawajalia wakafika.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza kusoma. Ya pili ni da'wa walioifanya, kulingania. Hili ni jambo muhimu sana. Lakini la tatu kufanya kazi. Wamefanya kazi, wametumika. Sheikh Abdul-Aziz safari alizokwenda si maskhara. Safari kubwa, safari refu, tabu, shida. Wakati huo hakuna umeme, hakuna feni, hakuna taa, hakuna chochote. Kwa hiyo
baadhi ya maradhi ukiyapata huponi.
Huponi. Kwa hiyo inataka utaalamu wa hali ya juu. Lakini vile vile funzo kubwa tuichukue kuwa enzi maulama. Kwa sababu lau kama si kuwa enzi hawa, naona hata hichi kipindi kisije kuwepo. Kwa hiyo pamoja na kuwa tunazungumza tarehe zao, tunatafuta, tunaandika, lakini kubwa tunawaenzi. Na tunawaenzi wao kwa sababu na wao wamewaenzi wale waliopita nyuma, hawakuwadharau. Na hii ni moja ya sababu kuwa pahala ikiwa mwanachuoni anadharauliwa, basi pahala pale panaharibikiwa. Kwa hiyo sisi hawa mafunzo mengi waliotuachia, moja tumchukue funzo kuwa tunawaenzi wao kwa kazi walizozifanya, kwa mambo waliotuletea sisi. Maanake mpaka sasa unafikiwa, unasoma, unajua thamani ya ilmu kwa jitihada waliofanya wao. Lau kama na wao wangekaa tu, pasingekuwepo na madarasa wala nini, basi hata sisi tusingekuwa na ijtihadi ya kusoma. Lakini kwa sababu wao wamehangaika, wamefanya hichi, wamefanya vile, wamefungwa, wamefanyiwa tabu, lakini wamesomesha. Kwa hiyo sisi tuwaenzi na tufahamu kuwa haiwezekani ikawa sisi ni bora kuliko waliopita. Haiwezekani. Iwe sisi
Ndo hapa nataka kusema, hebu paika koma alafu utaendelea. Hii hulka hii imetokea wapi leo kwa dharau hawa waliopita? Hebu wewe unaona vipi, kuna kitu gani? Kwa sababu tizama, Sheikh Abdul-Aziz tunamsoma vitabu 41, si mchezo.
Naam.
We hata andika makala tu katika gazeti 41 hana maana yoyote, na yote atakuwa unaeleza mambo ya kidunia tu. Kitu gani kinatupata sisi kuona hawa hawajafanya kitu tulokuja zama hizi? Hatujaiona Andalus, hatujaiona Maka, hatujaiona Madina, hatujaiona Syria yenyewe na michango yake, hatujaiona Iraq. Maana hizi ni nchi, basi hatujaiona hata huko kwetu Afrika Mali, hatujaiona Morocco, hatujaiona Tunisia, watu walivyofanya. Sasa tumemtaja Imam Jazuli. Hii tabia hii imetokea wapi na vipi tuizime? Ni tabia mbaya sana.
Naam.
Tayeb.
Kwa hakika hii tabia tumeletewa kwa hizi fikra tofauti zinazokuja sasa hivi katika ulimwengu, na madhehebu hizi ambazo zilizoanza zilizokuwa ziko nje na ya mfumo wa wanavyuoni waliopita.
Ndio. Ndio.
Na ni mambo kwa hakika kama unavyosema ni tabia mbaya mno.
Tayeb.
Kwa sababu unatakiwa wewe uangalie ihsani ya wale waliotangulia.
Sawa sawa.
Kama unavyosema hizo nchi ulizozitaja, Iraqi, shafahamu, Syria, Andalus, hawa waliofanya kazi Andalus wakati huo, leo wewe unafaidika tu, alafu unasema kuwa wewe ni sawasawa na Imam Shafi. Utakuwaje sawasawa na Imam Shafi?
Naam.
Haiwezekani. Lazima tukubali, na hii ni itirafu wa sisi hatuwezi kuwa na ilmu zaidi ya wale waliotupita. Maanake ukichukua mfano utakayemchukua Al-Imam Suyuti, utasema nini mbele ya Imam Suyuti?
Naam. Naam. Ibn Kathir,
Ibn Kathiri, Ibn Khalduni, tarehe yake, mukaddima yake,
Ibn Dhahab, Ibn Khaldun, Mukaddima. Maanake mpaka leo wazungu jua yote wanamkubali.
Naam.
Maanake zile volume za mukaddima si mchezo. Anataka kusoma sociology Lazima, hata akitaka kumkwepa lakini hakwepeki, hakwepeki.
lazima asome. Hawawezi, Sasa hawa wote wewe unawaweka kwenye mizani gani?
Tayib, tayib.
Ukajiona wewe umesoma hapa kwenu, ukaenda sehemu uliokwenda ukasoma chuo kikuu miaka 3 4, unarudi hapa unasema kuwa wewe na Imam Shafi sawa sawa. Kweli itawezekana hivyo?
Naam, tayib, tayib.
Sasa haya ni mambo ambayo inatakiwa ucha Mungu umekosekana, Kwa sababu tukiwa sisi tutarudi kwa Mwenyezi Mungu kiuhalisia, basi tutafahamu kwa kweli sisi tuna taksir.
Ucha Mungu.
Imam Bukhari leo anatokea mtu hana maana pesa mbili, Ushafahamu, ukisoma historia yake kasilimu, unakwenda wewe unasema Imam Bukhari ana makosa kadha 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 kadha.
Ndio.
Imam Bukhari anatoka safari, anafunga safari kutafuta hadithi moja tu.
Allahu Akbar.
Wewe leo kitabu nacho kiko mkononi mwako, unatumia, anachukua mtu kitabu cha Riyadhu Salihina alafu anamtukana Imam Nawawi. Kama sio Imam Nawawi, Riyadhu Salihina ungeipata?
Ungejua wapi? Ndio.
Kwa hiyo wallahi, huu ni mtihani tulikuwa tunao na ni lazima tukubali, tufanye i'tiraf na turudi kwa Mwenyezi Mungu.
Tayeb.
Tunafahamu bana kwa haya makosa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katukataza na amesema luhumul ulama masmuma, nyama za wanavyuoni zina sumu, usiziseme seme, usiwatukane. Bali Sheikh Yusuf Nabahani anasema hata Ibn Taymiyyah pamoja na kuwa na matatizo chungu nzima, kwani hana mazuri? Anasema wewe kuwa kama smaku, chukua kilichokuwa kizuri, kile kibaya kiwache. Wewe chukua. Al-Imam Ibn Arabi, Muhiddin Ibn Arabi anasema leo nikimwona mtu anafanya maasi hapa mbele yangu, kisha akazunguka nguzo tu moja akatokea upande wa pili, namuona yule bora kuliko mimi.
ndio,
Akaulizwa kwa nini? Akasema huenda yule muda aliozunguka katubu yule, Mwenyezi Mungu akubali tauba yake. Mie vipi?
Tazama watu walivyokuwa wanaona. Tazama watu walivyokuwa wanaona. Hebu sema tena hivi, hebu sema tena. Manake anamchukulia mtu jahili akamtukana, lakini ye hajataka tena husnu dhann, maadam kazunguka kaja kiguzo chengine,
basi anamwona yule bora. Al-Imam Ali Zainul Abidin alikuwa anapita njiani, kuna mtu kazi yake anamtukana tu, akamfuata akamwambia, nakushukuru sana hayo ulionitajia, na kuna mengine mengi huyajui. Unafahamu? Yule mtu akaona ajabu. Unafahamu? Hao watu akhlaqi zao. Sasa hivi kilichokosekana ni ilmu bila akhlaq.
Akhlaq.
Watu wanasoma ilmu, mavitabu tunasoma, tunafanya, lakini hatuna adabu, hatuna akhlaqi. Mshafahamu bwana?
Ndio.
Mashekhe wa zamani walikuwa wakali. Sasa hivi shekhe akiwa mkali, wanafunzi watakimbia.
Ndio.
Afanye nini? Inabidi tena ndo awabembeleze, ah, jamani, msifanye. Ah, nilikwambia hivyo bwana. Kwa nini unafanya hivyo bwana? Usifanye. Lakini mashekhe wa zamani hawana mchezo. Mashekhe wa zamani, katika mashekhe walikuwa wanaweka masharti. Unataka kwenda kusoma, anakwambia unataka kusoma kwangu? Haya, hamna neno, lakini mimi na sharti. Sharti yako nini? Anaambia tunakwenda sokoni, mimi napiga ukelele mwizi, na nakuashiria wewe, na wewe unakubali kama ni mwizi, upigwe ukatwe na mkono, ndio utaanza kusoma kwangu. Utakubali wapi?
Au kubali. Sheikh Shakura anasema yeye kanzu uliotiwa buluu hataki.
No?
Ukiwa unavuta sigareti hataki.
Ukali wake yeye imekuwa ni sababu kakosa wanafunzi. Lakini ukali ule kauweka kwa sababu na yeye kapata tabu.
Ndio.
Ndo safari moja kuna mtu alienda kwa daktari. Akaingia kwa daktari akamwambia matatizo yake, ile daktari akamwandikia sentensi moja tu. Akaambia haya kiasi gani? Akamtajia pesa kubwa sana. Akamwambia kwa hii neno moja tu pesa kubwa. Akaambia hii pesa sio kwa hili neno moja, hii ni gharama ya mimi tabu niliyopata ya kusoma
mpaka nikakuandikia.
Kwa hiyo ndo thabani yake.
Ndio.
Kwa hiyo
Nafikiri tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu hii fitna, maanake sasa hivi kuna fitna kali sana tunateremshiwa, na kuna jambo moja kubwa sana lazima ndo tunasoma ya tarehe hizi madhhabu hapa kwetu Zanzibar, sio kwamba ni ngeni, zilikuweko na hakuna kitabu kimoja tunakiona watu tu walokuja baadaye, Lakini shekhe anaishambulia madhehebu fulani, usifuate, usifanye nini, usifanye hivi, usifanye hivi.
sio ngeni,
Hatuja au umewahi kuona yani watu wanakuja wanasema, lakini wale tuliwasoma kama ni mashehe, tumemsoma Sheikh Abdul-Aziz vitabu 41, katika listi yote hatujaona kwamba ametunga kitabu anapambana.
La, zamani ilikuwa hamna.
Walikuwa wakipambana katika lile suala ambalo mtu kalitafsiri sivyo, basi pale ndo walikuwa wanapambana.
Naam.
Sasa tuseme hivi, baada ya kuvimaliza vipindi vitatu vya Sheikh Abdul-Aziz, tumemtendea haki au tumeendeleza lile wimbi la kumtendea haki? Maanake vipindi vitatu, lakini tumejaribu kwa kadri tulivyoweza, sio sisi wa kuhukumu, lakini vile vile saa nyingine unaweza ukajieleza, tulijitahidi, sisi tumekuwa kama wale wengine, lakini hatujakuwa kama wengine.
Naam. Naam. Naam.
Vipindi vitatu mpaka leo tukuanza, tumemwanza anapomaliza maisha yake, alafu tumemwelezea malingano au kusoma kwake, maanake hii ni summary.
Naam.
Tayib, unasemaje?
Kwa hakika kwa hivi vipindi vitatu nimejaribu mimi kukusanya kusanya haya tuliyozungumza, basi itikadi yangu kuwa tunaweza tukapata kitabu japo kidogo ambacho kitakuwa kimemwelezea.
Kiduchu
Kwa hiyo ikiwa tunaweza tukapata hilo, basi tutakuwa tumejitahidi.
Tayib,
Hatujafikia inapotakiwa hasa kwa makamu yake Sheikh Abdul-Aziz na nafasi yake, lakini kwa hakika tumejitahidi tukilinganisha na wale waliotutangulia, walioandika, waliozungumza, basi tumejitahidi sana, kwa sababu tumegusia maisha yake yote, tumetaja mambo ambayo hayakuwa yakijulikana, tumeeleza mambo mengi, na Mwenyezi Mungu akituafikisha huku tunaendelea, tumepata kitu tutaongezea, tumepata hichi usahihisho.
ndio. Tayib. Sawa
Unaweza kuwa kuna mambo tumezungumza tumeyakosea, na ndo kama unavyosema kuwa watu watoe maoni yao, watu waeleze bwana, hapa kidogo sivyo, hapa bwana umekosea, hapa kidogo naona.
sawa sawa, ndio.
Na wako watu wanafanya hivyo binafsi, wanatuma message kwako au wananitumia mie kwa kuuliza, bwana, hapa nimesikia hivi, vipi hili swala.
Ndio. Ndio.
Tunawaomba kama unavyowaomba kuwa waendelee kutupa maoni yao hata kwa njia hiyo ya binafsi, tutaendelea kushirikiana nao, na sisi tunapata kuona yale matatizo, hapa kidogo tuliteleza, hapa kidogo tulifanya hivi.
Ndio, ndio.
Lakini kwa hakika kwa Sheikh Abdul-Aziz na kwa vipindi tulivyokwenda, basi tumefanya kazi. Sasa tumefanya kazi alhamdulillah, na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Sasa kilichobaki ni kuyaweka katika maandiko, tukatoa japo kijikitabu ili ile kazi iwe inatambulika, inaonekana ile kazi, na tuongeze yale tutakayopata, na Mwenyezi Mungu atatusahilishia.
Ndio. Inaonekana. Naam, naam. Amen.
Naam.
Leo tushaingia Shaabani 4, zimebakia 25 kwa 26 kuelekea Ramadhani.
Naam.
Tunaambiwa tujitayarishe. Hata leo tulipokuwa katika khutba ya Ijumaa, Shekhe akasema sana namna ya kujitayarisha katika Ramadhani.
Naam.
Tumejitayarisha vipi? Lakini lazima tuseme na mapema na watazamaji wetu wawe vipi katika matayarisho.
Naam.
Tayib,
Ramadhani ni darasa, Ramadhani ni mafunzo, na tunawashukuru mashekhe waliotangulia waliotuwekea utaratibu mpaka Unguja ikawa ni sehemu moja ambayo inatambulika kuwa Ramadhani ni darasa.
tayib, naam, naam, sawa sawa,
Na sasa hivi pirika zimekuwa nyingi, mambo ni mengi, watu hawapati nafasi ya kwenda misikitini.
naam, naam,
Kwa hiyo hivi vyombo ambavyo vya kiteknolojia vilivyokuja tuvitumie kwa njia sahihi, na kuvitumia kwake ni jitihada ya pande zote mbili.
tayib,
Sisi kama ambavyo tunafanya jitihada kuandaa vipindi kama hivi, na hao wanaotazama watazame kwa lengo la kujifunza, kwa lengo la kunufaika, au kwa lengo la kujiburudisha.
tayib,
Unaweza kuona tu mimi sina kazi ya kufanya, basi wacha niwatizame tu hawa jamaa wawili wamekaa wamevaa nini leo. Anaweza mtu akapata burudani.
ndio.
Maana hasa wewe maalimu ukija hapa, kila namna ya kofia unakuwa nayo. Kwa hiyo anaweza mtu akavutika japo na kofia yako.
Tayib, na kofia. Tayib, na naam, inshallah, inshallah.
Kwa hiyo tunajipanga, tunamwomba Mwenyezi Mungu taufik tuweze mwezi wa Ramadhani kuendeleza kipindi chetu cha imani na Ramadhani. Hiki kipindi cha tarehe cha Jiongezee Maarifa tutakisitisha kwa muda, lakini Ramadhani tutajitahidi kwa kadri ya uwezo kuwa japo Katika Ramadhani kila siku mtu apate kipindi kimoja.
Sitisha. Sawa sawa.
Na zaidi tena Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa mambo yote.
Naam. Imani na Ramadhani tulianza mwaka jana na tuliwataja, tulianza juu kabisa na tukaja tukamkamata Nabii Nuh ambaye tulimzungumza kwa urefu kabisa. Kwa hivyo ingieni katika channel yetu hii ambayo mtaweza kuzipata, lakini tumeamua kwamba pale tunapokaribia katika nusu, tukiingia nusu Shaban, tutaanza kukuwekeeni kwa kukutangazieni ili ule mwendelezo muweze kuona. Ustadh Mustafa, nakushukuru, jazakallah khair kwa kazi nzuri ulioifanya ambayo ni bahthi, ni research, ni utafiti, na hakuna kitu kikubwa kama utafiti. Na tafiti zetu nyingi tumefanyiwa na wageni, sio wageni kama ni mgeni katoka hapo Kenya au katoka Maka, ni wageni ni wazungu ndio waliozifanya hizi tafiti na wanaendelea kufanya tafiti, lakini namna kufanya utafiti tunarudi nyuma kwa mengi, lakini moja ni hali ya kifedha. Huwezi kufanya utafiti bila kuwa na fedha za kutosha. Nakushukuru kwa maelezo haya yote tulipofika hapa katika kipindi namba 23. Nakushukuru sana kwa kazi nzuri uliofanya. Namshukuru Maliki katika kamera, kazi nzuri sana anayoifanya, na ikitoka kinatoka kitu wenyewe wanasema bulbul. Basi hadi mara nyingine tena, akuagae si mwingine ila ni mimi Hamza Zubeir Rijal, nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.